Vipi mzee, naona leo una furaha sana.
Ni kweli. Unajua nimempata mtu ambaye ana taarifa zote kuhusu kijana wangu. Kwa hiyo sasa nina uhakika kumpata mwanangu, na huu unaweza kuwa ni mwanzo mzuri sana kwangu.
Ni kweli. Sasa huyu Tommy tunamfanya nini?
Hapana, kwa sasa kwanza wacha nishughulikie masuala ya kijana wangu, alafu baada hapo okay, tutajua tunafanyaje mambo mengine.
Mimi mzee, lakini nilikuwa naona ni bora tungemuua ili na sisi tuishi kwa amani. Au ndugu yangu unasemaje mtu akizingua?
Kama mnaona mtu anasumbua, anamsumbua mnakosa amani, bora kumpoteza mzee, sio nzambi.
Hapana, hatuwezi kumuua kwa sababu mpaka sasa hatujajua kwamba yule ni Mbise au siye. Sasa tunaweza tukaua watu wengine ambao wasiokuwa na hatia. Sawa?
Mimi naelewa mzee, ila kuondokana na hii hali ya kubahatisha bahatisha, au sijui Mbise sijui Tommy, mimi naona tungempoteza tu ili tuishi kwa amani.
Mimi naona wewe una wivu wa kimapenzi.
Mimi mzee sijafika huko. Mimi nilikuwa naona tunahangaishwa na mtoto mdogo, ni bora tungempoteza ili tuishi kwa amani.
Okay, sawa, lakini bado hatujafikia huko. Sawa.
Ah, mbona uniagi?
Siku nyingine Juma. Babe, vipi? Uko sawa kweli?
Ni ndoto.
Shemeji, karibu.
No. Asante. Asante sana. Oh.
Karibu.
Sasa vipi hali?
Salama.
Na kwako? Namshukuru Mungu. Sijui za wewe hapo.
Tupo, lakini upweke unanisumbua.
Ndio kama hivi tunakuja kukutembelea ili usiwe mpweke. Shemeji bwana, kuna jambo muhimu nataka nikuulize. Shemeji, kuna jambo nataka nikuulize. Hivi una taarifa yoyote kuhusiana na familia ya kina Mbise?
Mbise. Kwanza Mbise ni yatima. Halafu ninavyojua kwao ni
Habari zenu?
Salama za kwako.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Sasa shemeji, acha mimi nikuache. Kwa sababu ameshakuja shoga yako, mimi ngoja nikukimbie.
Tunapika lakini.
Hamna shida, nitakapokuja sasa ndo nitakula.
Sawa.
Haya, ngoja nikukimbie. Halo. Ndo nimetoka hapa. Lakini nimeambiwa Mbise ni yatima na hana ndugu yoyote hapa mjini. Kwenye hili swala inabidi tuwe macho kabisa, kwa sababu nimeshaanza kuwa na mashaka. Inawezekana kabisa, uwezekano mkubwa huyu Tommy akawa ndo Mbise. Yaani kuna uwezekano kabisa. Maana kuna namna hapa hatuelewi. Inabidi tulifumbulie macho hili swala. Hamna shida. Sawa.
Ndio mimi nakwambia unacheka. Sio basi haya. Yaani mimi naongea kitu ambacho kiko moyoni. Shemeji yako nimemuelewa. Yaani nilivyomuona. Kama zangu nishia maneno ya kuongea baki na wewe. Mungu anaumba. Hebu tuachane kwanza na huyo. Maana huyo kwanza na siku yake. Ehe, nipe habari. Jana ilikuwaje na Juma?
Hicho sasa ndio ulichokuwa umesahau.
Ndio hicho ndo nilichokisahau, lakini baada ya kumuona yule handsome boy hapa. Yaani akili yote imepagawa, lakini nimerejea hilo kwanza. Niambie basi, imekuwaje?
Bwana, mi kwa kweli mtoko wangu ulikuwa wa furaha sana. Yaani kiukweli nimeenjoy na nimeingiza kitu kipya kwenye akili yangu.
Sasa basi ndo kama hizo shoga yangu. Cha kujilizaliza tu kila siku. Sasa hapo ndo muda wa kuenjoy. Mimi najua napenda shoga yangu uwe na furaha.
Wewe tena, wewe tena.
Haki ya Mungu nakwambia, yaani umenifurahisha shoga yangu. Mimi sipendi kuona unanyongea nyongea bwana. Mimi napenda nikuone kama hivyo. Yaani hivyo ndo ninavyofurahi mimi shoga yangu.
Nimefurahi, Juma kanifurahisha.
Jamani, jamani mtoto ananipa raha shoga yangu. Sasa huyo ndo Tina namjua mimi. Sio yule anakaa alialia kwenye mako.
Imefika wakati wa Mr. P kulipia mambo yote ambayo
Ni wakati sahihi wa binti yangu Farheen kupata haki yake ya msingi.
tunaenda kuanza mchezo wetu.
Sawa, niko na wewe bega kwa bega kuhakikisha tunafanikisha jambo hili.
Habari yako?
Salama.
Bila shaka wewe ni mke wake Mbise.
Ndio.
Mimi naitwa Seba. Sijawahi kufika hapa, ndio mara yangu ya kwanza leo. Ulishawahi kusikia habari ya Seba?
Hapana.
Okay. Mimi ni rafiki yake Mbise na nimemtafuta huku kote, najaribu kumpigia simu hapatikani. Nimeulizia nikaambiwa yuko hapa na anaishi na mke wake. Mbise yupo? Vipi shemeji?
Mbise hayupo.
Yuko wapi?
Bahati mbaya Mbise ameshafariki.
Amefariki? Muda gani sasa?
Ni kama mwaka mpaka sasa.
Okay. Pole sana shemeji.
Asante. Vipi kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo. Ila tulishirikiana kwenye biashara na pesa zake. Baada ya kuona nampigia simu hapatikani, ndio nimeamua nimtafute ili nimpe pesa zake. Okay. Anyway, kwa kuwa nimepajua, nitakuja tena tuongee na wewe, tupange tujue utapataje zile pesa.
Sawa shemeji.
Pole sana shemeji.
Asante.
Basi naomba niende,